Sana Zakayo. Asante sana Zakayo.
Sasa kuja useme hapa.
Asante sana, hawezi kuja hapa kwa vile kamera hizi mfikia, ni mtu mfupi kama Zakayo. So nafikiri kitu moja.
Yeah.
Ninaweza kurudia kwa kuambia.
All right.
I'm telling the MCAs, please let Sakaja alone. And this goes to all the MCAs. Wacha magavana wafanye kazi. Wacheni ku blackmail, wacheni kuenda kunini. No. Hii ni nini ambayo hamwezi kuacha Sakaja tu afanye kazi? Afanye kazi kwa watu wa Nairobi, kiisha wananchi wa Nairobi walimchagua, watamtoa. Unapata point? Lakini no. I deserve kusema tutakuimpeach, tutafanya nini? Na for your information, hawezi kuwa impeached.
Haiwezi kuwa impeached.
Nimeshaonga mimi ninasema mimi sasa kama Cassypool, unajua mimi ni powerful.
Just
Nimeshaambia ma MCA na wapati message ya kwamba Cassypool amesema wachane na Sakaja. Wataachana naye.
All right.
Yes.
Sasa Cassypool, kwa sababu unajua za ndani, watu wanasema Ruto anasikia baridi juu anaogopa Gachagua.
Yes.
Is it true?
Before
Yes.
your governorship, there's an opinion poll which has been released today.
Yes. Yes.
That inasema Babu Owino is leading, then Dennis Waweru, Sakaja number 3, then Gakuyo, anaitwa nani, the fourth person,
Yes. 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 Yes.
Gakuyo.
Waweru Gakuyo,
Yes.
The fifth Cassypool.
hayuko hapo.
Cassypool hayuko hata.
Hayuko kwa hiyo poll?
Aya. Sasa naweza kurudilia kwa kuambia opinion polls ni mtu mwenye anafungua kampuni yake. Akifungua kampuni yake anataka kufanya maokoto. Sasa anaenda kulingana na maokoto na nani amempa maokoto. Kwa sababu huyo opinion poll hawezi kufikia Sakaja kumblackmail, of course ataweka mtu mwenye anaweza kupata kumfikia. Opinion poll ni nani? How do you sample opinion from the people? Hii opinion poll yenye naongea nasema kwamba nani is leading? Where? Where can Babu Owino lead?
Hata ukiweka online, ukiweka Twitter sasa online.
Unapatia point? Unapatia point? Kuna tofauti ya maneno ya online ya watoto wajinga wenye wamejaa online kama wewe, na kuna tofauti ya kuenda kwa ground ambapo unapata watu wako kwenye ground. Unapatia point? Kura iko kwa online, kura iko kwa watu huko kwenye ground. Na ndo maana ninakurudilia kwa kukuambia bila kusita na bila kuongea kwa kupinga kwa vyovyote vile, ni ya kwamba bila kupinga, ni ya kwamba wale opinion polls ni business they are doing. Mtu mwenye anasema kweli ati nani atakuwa number 1, sijui Dennis Waweru of all the people, sijui of all the people, hata angesema huyu Sakaja na lead because he's the sitting governor. Wachane na Sakaja. Sakaja mumuache afanye kazi yake mpaka 2027. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitaongea na rais ampe kazi hata ya OPS. Mimi nichukue hiyo governor.
Uichukue hiyo.
The procedure, and the final question,
Okay, tukiangalia, alright.
Yes.
what plan do you have for the people of Nairobi as a governor or incoming governor?
Incoming governor wewe.
Plan ambayo niko nao na watu wa Nairobi ni plan kubwa sana, especially the young people, the youth. Nimeona vile wako na shida ya kukaa mtandao, kazi ni kurushiana matusi na kutusiana, hawana kitu ya kufanya. Mimi kupitia hii project ambayo iko hapa Dandora, pale penye wanafanyanga dumping site hapa, tayari naenda ku create employment ya vijana over 5000. My first year yenye nitachukua kiti ya ugavana ni kuhakikisha kuna kampuni ambayo naongea nao huko Korea, watakuja kusettle hapo chini kuhakikisha kwamba wanabadilisha hizo takataka kukua mbolea, kukua power na kukua na kuajiri vijana pale. Kwanza nawapea 5000 opportunity ya vijana over 10,000 kwa sababu pia ita create vitu zingine. Nikishamalizana na vijana ninakuja kwa empowerment ya wamama, alafu nakuja kwa empowerment ya wazee.
Hii ni manifesto gani?
Hii ni Nairobi ambayo tunataka kubadilisha. Na utajua kuanzia next year Cassypool ako serious. Sio ile Cassypool mnaona kwa mitandao, oh sijui Cassypool, oh sijui Cassypool, oh sijui Cassypool. No. Ninaenda kubadilisha. Na nataka nikwambie kitu moja. Manu, watu hubadilika. Wewe uko na maisha tatu. Uko na maisha ya online, uko na maisha private, na uko na maisha ambayo ni ya familia yako. Hii ya online ambayo mnaona kwa Cassypool, wacha ni kujaji Cassypool vile mnamjaji.
Is a different one.
Unapatia point? One year nitakuwa nimefanya kitu. Second year nitakuwa nimefanya nini. The third year nitakuwa napigiwa magoti na kikundi mzima wananiambia Cassypool, tunataka hata by the way wachana ugavana uende for president. Unapatia point? Ni kwa sababu watu hubadilika na mikakati. Next week naenda Dubai. Naenda kukutana na makampuni tofauti ambazo zitakuwa zinaleta empowerment hapa. Tunakaa nao chini tunaongea vile tutabadilisha maisha ya watu wa Nairobi.
Alright.
And that is what I'm going to do in the future. And that's why nimewaambia kitu moja. Tuache kuzoesha ma MCA ku blackmail magavana. Unajua mimi ndo governor mwenye siwezi ku blackmailiwa na MCA. Akini blackmail naenda kumkula mkono kwa nyumba yake. Unapata point?
MCA.
Unajua nini?
Wewe si mrahisi, si ndio?
Blackmail watu wajinga. Wewe ni MCA, you are elected by the people. Governor is elected by the people. Who are you to threaten the governor? You want to impeach the governor? Muache tabia mbaya. Muache tabia mbaya.
Lakini sako corrupt.
You must leave that nonsense.
People are saying he's corrupt.
Mimi nakwambia sasa leo sasa bila kurudilia. Sasa hivi tunaongea naye kabla hujakata. William Samoei Ruto amekata break. Hii ni siri nawaibia. William Samoei Ruto amekata break. Break ya William Samoei Ruto ambaye amekata sasa as we speak ni ya kwamba anaenda kudeal na watu wenye ni corrupt leaders. Kuanzia kwa politician, kuingia kwa civil servant, kupaka watu wenye kwa serikali hii ya William Samoei Ruto as we speak. This is the first government that we have broke CS. This is the first government that we have broke PS. Juzi nimekutana na PS mwingine ametoka pale Serena, nikamwambia nipe 50,000 ya haraka haraka, niko na shida, msichana mwingine amenipigia shida ya rent nini nini. Wewe kama PS nipe 50,000 sort hiyo maneno ya huyo msichana, huyo msichana mwingine kitambo nilikuwa na unapatiwa point, akanipigia baby baby, akanizungushia macho nikachanganyikiwa. Nikamwambia nipe 50 nimtumie kwa simu.
Hana.
CS alitoa wallet kwa mfuko yake, akajivuruta hivi. Nikajua hiyo ni signs and symptoms of poverty. Huwezi kuona kiongozi yote anabeba wallet ujue huyo kiongozi, ujue kiongozi ana suffer. Akaniambia ndugu yangu, kwa hii serikali ya William Samoei Ruto tumefungiwa kila pale, hatuwezi kuloot. William Samoei Ruto amekata kitu inaitwa nini? Corruption. Na kupitia idara ya DCI ambao ni Amin, kupitia idara ambao ni ya Noordin Haji ya ujasusi, kupitia EACC inaenda kufanya kazi. Na mimi naambia watu, mimi nawaambianga za ndani, any public servant, civil servant, politician, be rest assured ya kwamba ukiiba kwa serikali ya William Samoei Ruto, kamiti na kungojea uende ufanye nini? Ukabe. Jump up, jump up, jump up asubuhi umekaba. William Samoei Ruto amefanya nini? Amekata break.
Aya.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
kwa stori za nini across all social media platforms.
254
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.